Tunavyojua wawakilishi wa Tanzania kupitia ligi ya mabingwa barani Afrika Young Africans na kupitia ligi ya shirikisho barani Afrika, tunazungumzia Simba Sports Club, wawakilishi wawili hawa ambao Young Africans ametanguliza mguu mmoja katika hatua ya makundi mara baada ya kujivunia pointi moja ambayo imewafanya Young Africans waweze kutanguliza mguu mmoja kupitia mechi hiyo ambayo walicheza na kuibuka ushindi wa bao moja ambalo inaonekana kama wamelipata kwa shida sana na kosa kosa nyingi ambazo zimetokea katika game hiyo. Lakini hapa mimi nakuletea kikosi cha Young Africans ambacho kilishuka dimbani kuwavaa CBE SA kutoka Ethiopia. Namba 1 golini alikuwepo Diarra, namba 2 alikuwepo Boka, 3 alikuwepo Mwamnyeto, 4 alikuwepo Boka, 5 alikuwepo Baka, 6 Aucho, 7 Max Nzengeli, namba 8 alikuwepo Mudathir Yahya, 9 Dube, lakini namba 10 alikuwepo Aziz Ki, 11 akawepo Pacome Zouzoua. Lakini katika sabu Msheri alikuwepo Yao Kouassi, alikuwepo Andabwile, alikuwepo Mkude, Sure Boy, Abuya, Chama, Mzize na Baleke walikuwepo katika substitution katika kikosi cha Young Africans ambacho kilishuka dimbani kuwavaa CBE SAFC kutoka Ethiopia, ambao Young Africans walijipatia ushindi wa bao moja kupitia kwa mshambuliaji wao wa kimataifa Prince Dube ambaye alimaliza kesi hiyo ambayo Young Africans walibuka ushindi wa bao moja ambalo lilipatikana kupitia kwa mchezaji huyo. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana ni jinsi ambavyo watu wamekuwa wakitupa lawama kwa wachezaji kadha wa kadha, hasa kwa mchezaji kama Stephane Aziz Ki ambaye amekosa mabao mengi sana, na watu wengi pia wameweza kutupia lawama kwa kocha Miguel Gamondi. Lakini hali ya kuwa mambo yalikuwa mengi sana kupitia game hiyo, na wachezaji walijitahidi kupitia kiasi chao ambacho waliweza kuonyesha moja kati ya mpira mkubwa sana. Lakini shabiki mmoja wa Simba Sports Club almaarufu anajiita 60 GB 64 ameweza kuzungumzia juu ya performance ya Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki na wachezaji kadha wa kadha ambao Young Africans wanawatumia. Lakini alichokizungumza yeye ni kwamba umri wa wachezaji wa Young Africans ndo unaofanya washindwa kufanya vizuri hasa wanapokuwa katika pitch. Je, wewe hicho unakiamini? Kama unakiamini, dondosha comment yako hapo ili tuweze kujua ni kweli ambacho kinazungumziwa ni kweli. Kama sio kweli pia unaweza ukaniandikia. Lakini kwa wewe ambaye huja subscribe, sasa hivi ni wakati wako kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unabonyeza alama ya kengele ili kupata notification na jinsi ambavyo tutakuwa tunapandisha content, wewe utakuwa wa kwanza utapata taarifa kuwa kwamba sasa hivi HNT Media tunakuletea update mpya. Kwa mtoto ulikuwa nami naitwa Dio kutoka HNT Media. Bye bye.